Nasema utaifahamu kweli na itakachokuweka huru ni ile kweli ambayo umekwisha kuifahamu kupitia neno la Mungu, Mungu mwenyewe. Asubuhi ya leo kama kawaida tuko na mzee wa neema kwa ajili ya kuzungumza yale Mungu ambaye ametujalia neema kuwa nayo siku ya leo, kuyasikia ili ufahamu wetu ukapate kutiwa nuru, na ukishatiwa ufahamu wako nuru, hakika macho yako pia yatafunguka. Maana kuna wakati tunatazama mambo kwa namna ya nje, ambapo kama mtumishi Gehazi alipokuwa ametazama majeshi alikuwa amewazunguka, alipata wasiwasi mkubwa sana. Alipomgeukia bosi wake Elisha, akamkuta na bonge big smile, akamwambia vipi? Akamwambia majeshi yanayotuzunguka ni makubwa sana kuliko haya ambayo yanaonekana. Akamwambia Mungu, naomba tu umtie ufahamu akapate kuona. Alipoyaona naye akatabasamu, akamwambia kama unaweza piga. Maana akawa na uhakika na wale majeshi ambao wanazunguka. Mambo unavyoyaona pengine kutokana na ufahamu wako, lakini kuna ufahamu ambao ukikujilia utakuwa na mtazamo mwingine kutokana na jambo lile lile ulikuwa unaliona katika mtazamo mwingine. Asubuhi ya leo tuko na mzee wa neema kwa ajili ya kuzungumza pamoja nasi. Habari ya asubuhi,
Ni salama sana sana.
habari ya familia yako,
Familia iko vizuri, namshukuru Mungu kwa ajili ya hiyo.
wewe mwenyewe uko bie?
Mimi niko bie kama unavyoniona, niko sawa.
Juzi hapa tumesikia
Kongo.
Kongo rais amepatikana mwingine, rais mteule.
Mm. Mm, mm, mm.
Bado hajawa nani rais, lakini rais mteule ametangazwa na tume ni kiongozi wa vyama vya upinzani. Kinachonisababisha mimi ni kuulize mtazamo wako, si kwa sababu ni kiongozi wa chama cha upinzani, lakini jamaa ni mtu wa church.
Mm.
Yule jamaa ni mtu wa church. Kama ambavyo nasikia hapa kila mara rais anasema jamani, naomba maombi yenu. Nadhani mzee wa Neema utakubaliana na mimi, hakuna mwaka nchi imefanyika maombi kama kipindi cha awamu ya tano. Sisi hata ndege maombi, sisi sijui nini maombi, yaani ni maombi.
Yeah, no. Mm.
Na kila mzee yule baba achoki, kila siku ana request tu maombi.
Yeah.
Sasa naona kuna mtu mwingine naye yuko Kongo ameingia, naye ninahisi maombi yanafuata.
Nayo maombi. Mm.
Ukitazama katika ulimwengu wa roho hivi, katika dirisha unalionaje?
Mi nikitazama hii kitu naiona, kwanza naiona Kongo mpya. Naiona Kongo mpya mpya kabisa. Katika namna ambayo sio ya kawaida. Nilikuwa naangalia tu watu wa Kongo wanavyopiga mziki. Na nikawa nasema tu Wakongo hawa lazima watakuwa watu wa prayer sana. Na ndio maana mambo yanatokea. Nchi ambayo ilikuwa yani kwa kipindi kirefu au haijawahi kutokea kuwa kuna uchaguzi wa huru unafanyika, alafu rais anachaguliwa kutoka kwenye uchaguzi kwa muda mrefu, afu ghafla kinakuja kutokea hichi kitu. Ni muujiza. Ni muujiza kabisa. Kwa hiyo maana yake ni kwamba maombi ya Wakongo. Angalia mimi ukipiga muziki, nyinyi mnapiga sana muziki wa gospel. Asilimia kubwa wanapiga Wakongo. Maana yake ni kwamba ni watu ambao wanapenda gospel, ama watu ambao wanapenda maombi. Kwa hiyo maombi yao, Bible inasema maombi ya mwenye nguvu, maombi ya watakatifu yana nguvu. Kwa hiyo leo hii rais anayeingia naye ni wa maombi, mnategemea vitu vikubwa sana. Nikitoka huko Kongo nikija hapa, hata hapa sasa hivi vitu vinatokea. Sio kwa sababu vinatokea tu, vinatokea tu kwa sababu kuna watu wanaomba. Na wanaomba tu kwa sababu yupo mtu anawaomba waombe. Kama ulivyosema Mheshimiwa Rais kila siku anatuomba tuombe. Sio kwa sababu anatuomba tu tuombe, no, anaamini kwamba katika maombi, maombi ya watakatifu yana nguvu, na siku zote maombi ya watakatifu yakifanyika inaleta impact kubwa sana. Kwa hiyo unayefanya maombi katika Kristo, maana yake unaamini katika Kristo. Kristo ni spirit. Kristo ni kitu cha kiroho, kitu chochote cha kiroho ni kitu cha imani. Yani unaweza kusema hapa kwamba hapa I feel his presence. Umesikia? Nasikia uwepo wake hapa. Sasa mtu mwingine ambaye hayupo kwenye imani ataanza
Kwenye hiyo network hiyo.
mtu mwingine hayupo kwenye imani ataanza kumtafuta kumuona vividly. Wakati mimi niko kule kwa mzee wangu, mzee Apostle mwingine alikuwa anapenda akiwa anaomba anasema nasikia uwepo wake. Namuona ameshafika mahala hapa. Sasa mimi wakati huo ndio nimeanza anza. Sasa natafuta. Najifahamu. Yani hivi mimi nitamuonaje?
Yuko wapi?
Nitamuonaje? Kila siku yani nataka nimuone kwa sababu nimeambiwa yuko hapa. Kumbe ni kitu cha imani. Kwa hiyo sasa vitu vya imani mara nyingi havionekani. Imani ni hakika. Ni bayana ya vitu ambavyo havionekani.
Imani. Hata Ibrahimu alipoambiwa habari ya mtoto aliamini habari ya mtoto. Lakini kulikuwa hakuna mtoto. Ibrahimu alifika mahala ambapo amefika kwenye umri ambao hawezi kuzaa. Mke wake ndio kabisa anasema amekoma. Mke wake amekoma kabisa, lakini bado Mungu anamwambia utapata mtoto. Ni swala sasa la imani, kitu ambacho huwezi kukishika, huwezi kukiona, lakini unabaki kwenye imani. Sasa Mheshimiwa Rais anaongea vitu hivyo katika level hiyo, vitu vya imani.
Hapo kama una imani hapo unaweza kusema hiyo
Kama una imani utabaki usema yani hapa hatutatoboza hapa, hatutaenda popote hapa. Mimi nakwambia no, hiyo inaonyesha, yani ukimsikia mtu, ngoja nikwambie leo sasa, ukimsikia mtu anaongea hivyo inaonyesha na ina prove kwamba kama yeye anasemaga ni Mkristo, ni Mkristo fake. Kwa sababu Christianity is faith. Ukristo ni imani. Imani ya vitu ambavyo havipo, yani uvioni kwa macho, lakini unavizungumza kana kwamba vipo. Kama kweli tunaamini kabisa kwamba sisi ni Christians, sisi ni Wakristo, then tutembee by faith, not by sight.
Rudia hapo.
Then tutembee kwa imani, sio kwa kuona. Kama tunaamini sisi ni Wakristo, lakini naamini hata Waislamu nao wana imani. Kama tunaamini sisi tuna imani, ukiongea Kristo maana yake ni imani. Kwenye Wagalatia anasema hivi, sheria ilikuwa ni kiongozi kutupeleka kwa Kristo. Lakini sasa tukishafika kwa Kristo hatupo tena chini ya kiongozi. Umeelewa? Sasa anaposema kwa Kristo, mara kwingine hapo hapo mbele anasema tukishafika imani akiisha kuja. Hapa anasema tukishafika kwa Kristo, mbele anasema imani akisha kuja. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba Kristo ni imani, imani ni Kristo. Kwa hiyo unaposema utembee kwa imani, maana yake utembee kwa Kristo. Sasa kama wewe unasema wewe ni Christians, lazima utembee kwa imani. Sasa ukiwa unatembea kwa imani, afu unasikia vitu vya imani, afu unavipinga makusudi tu kwa sababu ya itikadi zako, then wewe automatically ni antichrist. Unampinga tu Kristo kwa sababu Kristo is faith. Anasema hivi, yote yawezekana kwake yeye afanye nini?
Aminie.
Aaminie. Hii kitu kama sisi kweli tunaamini, we are Christians. Hata Muslim, if you are a Muslim, truly, truly by heart, believe.
Truly.
Unavyosikia visions. Visions ni vitu ambavyo binadamu amepewa, ni hali ambayo Mungu amempa binadamu ya ku vision, yani ya ku visionize,
Kuviimage.
ku image, yani kuvitengeneza kwenye akili yake katika picha kubwa, kwamba itakuwa hivi, itakuwa hivi, the big picture pap. Alafu sasa ile vision ikisha kuja, sasa Mungu ameweka uwezo ndani yetu kuanza kuitamka ile vision. Na so long as unaitamka, so long as unaitamka, lazima imanifest. Yoeli alisema hicho kitu, anasema maana siku za mwisho wana wenu wa kike na wa kiume watatoa unabii. Kutoa unabii maana yake unaongea vision, unaongea vitu, ndoto ambazo hazipo, yani unaongea vitu vya kina Josefu kwamba yani nimeona katika maono, baba wewe na mama na ndugu zangu mmenisujudu.
Hapo ukiwa mtoto.
Hivi hivi Sam, ngoja nikwambie, hebu angalia hiyo vision. Angalia hiyo vision. Nimekuona wewe unamwambia Mzee Sasali.
Umeona baba na mama na madogo hapa mmenisujudu.
Mmenisujudu.
Kwa ninavyomjua mzee wangu nimeshakula moja left mbata mpaka unasikia kizunguzungu.
Sasa dogo, hiyo ni ndoto. Dogo ameona maono. Sema nimeona wewe unasujudu. Yule mzee alikasirika, unajua.
Of course.
Ukisoma kwenye Bible alikasirika. Na ndugu zake walikasirika mpaka wakamweka moyoni. Wakamuita bwana ndoto, a visionaire. Sasa kama kebei hivi.
Afu kama kebei hivi.
Uweza na mamlaka huko kwenye kinywa chetu kusema na inakuwa. Kwa hiyo msitishwe. Msitishwe na chochote. Kila kitu kiko chini ya miguu yako. Tatizo waga unalalamika sana badala ya kusema.
Hii ni saa ya neema na kweli inayoletwa kwako na Pasta Kiongozi Caesar Masisi, mzee wa neema wa Spirit Word Ministry iliyoko Ukonga, jirani kabisa na Stakishari Polisi.
Ratiba za ibada ni kila Jumapili kuanzia saa 3 kamili asubuhi hadi saa 6:30 za mchana na kila Jumanne kuanzia saa 11:30 hadi saa 12:30 za jioni. Mzee wa Neema anaonana na mtu mmoja mmoja kila siku ya Jumanne hadi Ijumaa. Muda ni saa 3 kamili asubuhi hadi saa 10 kamili za jioni. Kwa mawasiliano zaidi tupigie 0753 99 99 89. Ni neema juu ya neema.
Leo wapo ambao wanamuita mheshimiwa Bwana Ndoto. Kama kebei wanamkebea, wanamkebei. Lakini this thing is come to pass. Kwa nini? Kwa sababu huyu mtu anaonekana ni mtu wa ndoto kama vile Josefu. Ukishakuwa mtu wa ndoto lazima itokee. Ukishakuwa mtu wa ndoto.
Yaani kutulia kwako ni kuona imekuwa.
Yeah.
No.
Ukishakuwa mtu wa ndoto lazima itokee. Leo wakati nakuja kwenye gari nilikuwa nasikiliza gospel track, namsikiliza Harris Kapiga. Akawa anazungumza kitu hichi, unajua. Akawa anasema kwamba kukata tamaa, kwamba watu wengi waga wanakata tamaa. Wanapoona mambo yanakuwa magumu, wao wanakata tamaa. Hawajui kwamba hutakiwi kukata tamaa hata mambo yakiwa magumu, kwa sababu kitu chochote ukiking'ang'ania, ukikishika kabisa kwa imani, uking'ang'ania kwa imani, sio ung'ang'anie, uking'ang'ania kwa imani lazima kitokee. Na hii nchi lazima kila kitu ambacho leo kinazungumzwa kwa imani
Kitatokea.
lazima kitatokea. Lakini endapo tutafanya kitu hichi kama Watanzania, tutaunga mkono ndoto hata kama zinaonekana haziwezekani katika figa. Unajua yani site ni zile figa za kiuchumi. Unapiga sijui benki kuu sijui tuna shilingi ngapi. Mimi sijui sana uchumi, sijui tuna shilingi ngapi wapi, sijui tutafanya nini. Alafu tuna vision fulani ya kusema tunataka tujenge standard gauge ifike Mwanza by this time. Tunataka sijui ndege sijui ziwe ngapi, sijui vitu gani. Tunataka sijui then ukipiga hesabu yani kimahesabu
Kwa ulionayo ni uandazimu.
yani ni mwenda wazimu, ni sawasawa na Sara anaambiwa atapata mtoto akiwa na miaka 90, akiwa na miaka 100. Yani ni sawasawa na Sara kupata mtoto. Yani leo bibi, mimi juzi nilikuwa kijijini kwangu. Bibi mzee kabisa, yani kale kabibi kikongojo kana kikongojo, ni sawasawa na yule bibi kupata mtoto. Leo kinachozungumzwa. Leo anachozungumza mheshimiwa rais ni sawasawa na bibi kizee kupata mtoto. Lakini je, kwa Mungu inawezekana au haiwezekani?
Kwa Mungu inawezekana.
Inawezekana. Kama inawezekana, tuungane na hiyo vision kwamba guys, hivi kwani Sam, ngoja niulize kitu kimoja. Hivi Watanzania tunafurahia kuwa maskini?
Lakini labda kutokana na kile ambacho tumejengewa. Unajua kama unavyosema hapa, it takes a giant kuamini.
Yeah, it takes a giant kuamini.
Kwa sababu unajua kama umeongea hapo kitu kidogo kimenifikirisha. Kama mimi Mkristo, umesema tukasema truly Christian, truly Muslim, na yeyote wale truly, if kama uoperate katika imani, inamaanisha unamlimit kwanza Mungu wako kwamba yaani Mungu
Muslim, yeah. Yeah. Umemweka kwenye boksi. Mungu anaishiaga hapa.
ndege yani.
Ndege kabisa.
Kwa hiyo kama tukijumlisha haya yote tukayatazama tukaona inawezekana kwa kuangalia vyanzo tulivyokuwa navyo. Mtu mmoja akuniambia ukiwa unapanga bajeti yako ya mwaka alafu ukawa unaangalia income, ushafeli.
Ni kama umeshaanguka.
Yaani maana utapiga sana, kutokana na hela nilizonazo, bora tu ninunue kitu cha 4,000.
Nitapata.
Kutokana na nini nilikuwa nayo sitajenga mwaka huu. Akasema watoto waliochukua a step ahead ndio milango ilifungukaga.
That is true. That is very true. Kwa hiyo Sam, niseme jambo moja kwamba Tanzania, Kongo, tulianzia Kongo.
Na
Kongo imeanza kwa imani sasa. Watu wa prayer wameanza kuingia. Na naamini kabisa wataenda mbali. Tanzania vile vile tunatembea kwa imani. Watu wa prayer tupo, tunafanya prayer. Mheshimiwa Rais anatusisitiza kila siku, naomba mniombee, naomba mniombee. Lakini mimi leo nawaomba. Mtu mmoja alinitumia message wakati fulani niliwahi kuzungumza kitu fulani hapa, akasema, sasa kwani na wewe unataka uteuliwe?
Unasikia alichoniambia? Yaani akanaye akaanza kunikemea.
Hapo ndo akili ilipoishia.
Hapo ndio akili yake ilipoishia. Kwani na wewe unaongelea hivyo vitu unataka na wewe uteuzi? Unasikia? Na wewe unataka uteuzi? Sasa huyu vipi? Hajui kwamba mimi ni mwalimu. Nawafundisha watu kwa sababu watu ambao wanaishi kwenye hiyo nchi, wanaishi kwenye hivyo vitu. Ni wajibu wangu kuzungumza jambo ninavyoliona kwamba hii twende hivi, twende hivi, twende hivi, twende hivi. Kwa hiyo nachosema nini? Nachosema ni kwamba tukae kwenye vision. Tukae kwenye vision, tuzungumze vision, tusiishie kwenye maombi. Mheshimiwa Rais ambaye ndio kiongozi wetu wa nchi anapozungumza jambo, sisi kama watoto, kama watu wa kwenye hii nchi, tunao uwezo na nguvu ya kinabii katika vinywa vyetu kuzungumza kuhusu ile ndoto. Na hata kama ilikuwa kuna mahala ilitakiwa tufeli, haitafeli. Kwa nini? Kwa sababu kinywa cha mwenye haki kina nguvu. Tuzungumze nguvu. Kama rais ukisikia leo anasema tutajenga standard gauge kwenda Mwanza, then kila mtu asubuhi ambaye yeye naamini yeye ni mwenye haki amke asubuhi aongee ile vision. Tunakwenda kujenga nani reli mpaka Mwanza na hatutakopa, tutajenga kwa pesa zetu, tutafanya hivi, tutafanya hivi, tutafanya hivi, tutafanya. Sasa hapo unaruhusu nguvu ya ajabu, muujiza. A miracle, Waingereza wanasema unaruhusu muujiza kutendeka. Muujiza maana yake ni muujiza ni kitu ambacho hakikutarajiwa lakini kimefanyika.
Muujiza manake
Muujiza maana yake ni kwamba kitu ambacho hakikutarajiwa katika hali ya kawaida lakini kimefanyika. Kinaitwa muujiza. Sasa muujiza unafanyika tu kwa nguvu za Mungu peke yake. Nguvu za Mungu peke yake ndio zinafanya muujiza. Ni kweli kwenye vitabu vyetu tunaonyesha tuko hatuna hela, hatuna uwezekano, uchumi wetu uko chini na vitu kama hivyo. Vyote vitabu vinaonyesha hivyo. Ila tunao muujiza ambao Mungu ametuwekea kwenye kichwa chetu. We are the prophets. Sisi wote ni manabii. Na tukiungana na vision ambazo zipo kwenye nchi, tukazizungumza hizo vision, makanisani kote wakaanza kuzungumza hizo vision, zitatokea. Lazima zitokee. Lazima ziende. Mimi kwa mfano mpaka sasa hivi kwa kuamini hicho pale club tumefika mahala kila tunapoanza ibada tunaimbaga ule wimbo wa taifa. Kabla neno halijaanza tunasimama wote tunaimba wimbo wa taifa.
tunaimba mataifa
Ila nikasema hivi, we are the prophets. If we are the prophets, kinachotufanya sisi tuwe prophet ni kwa sababu ya ile roho ya Mungu iliyo ndani yetu. Kwa lugha nyingine kwamba we are gods, kwa sababu Mungu yuko ndani yetu. Kwa hiyo tunapoimba huu wimbo, naomba tuimbe kama gods, naomba tusiimbe kama watu ambao tunaongea na God. No, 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 no. Tuimbe kama God anaongea. Kwa hiyo let's change this thing. Tunachangeje? Badala ya kusema Mungu ibariki Afrika, tusiseme Mungu ibariki Afrika. Anasema mamlaka yote ya mbinguni na duniani nimewapa. Umesikia? Kwa hiyo maana yake ni kwamba godship iko ndani yetu. Kwa hiyo we have the status of God. Kwa hiyo gods are standing there. Sasa unapoanza kuimba ule wimbo, usiimbe kama mtumwa ambaye anamwomba Mungu. Imba kama Mungu anayetamka kuhusu anachokitaka. Ninaibariki Afrika. Wewe angalia kwenye DVD zetu. Ninaibariki Afrika. Na tukifika kwenye Tanzania wanasema ninaibariki Tanzania na watu wake.
bariki Tanzania na watu wake.
Kwa hiyo gods ukifika pale kwenye club, yani leo hata leo ni ibada inapotaka kuanza tu pale, gods wanasimama wote. Afu wote wanatamka kuibariki Tanzania. Hii Tanzania lazima ibarikiwe. Kwa nini? Kwa sababu kuna miungu wiko inatamkaga kwamba ninaibariki Tanzania.
Inatamka,
Si tunaongeaga na Tanzania hivi. Yani tunafikaga kwenye prayer saa 3 kamili waga tunaanzaga prayer kwenda mpaka saa 4. Tunaanza tunaiweka Tanzania pale. Alafu tunasema Tanzania ndio nakubariki. Tanzania uko juu. Tanzania wewe umetisha kabisa. Wewe utafanya vitu vya ajabu sana. Wewe utang'aa. Wewe Tanzania ni kitu kingine.
unaenenea
Wewe tunaiambia Tanzania kama vile Yesu alivyokuwa anaiambia, oh Yerusalemu, Yerusalemu, nimetaka kukusanya kama vile kuku akusanya vifaranga. No, speak with Tanzania that way. Usizungumze negative about Tanzania. Ah, hiyo hatuwezi. Mimi nakwambia watu wanasemaga tu. Ukisoma statistics, to hell with statistics.
experience inaona kiuchumi
Experience. Achana na hiyo, achana na ujinga. Hiyo ni mind ya kibinadamu. Anasema yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu yote yanawezekana.
kwa Mungu yanawezekana.
Kwa hiyo sasa achana na hizo statistics, hizo ni figures za kibinadamu. Ndio maana anasema namba yake ni 666. Hiyo ni namba ya kibinadamu. That is a mindset of human.
Yaani ni ufahamu wa kibinadamu, namba yake ni 66. Lakini hapa tuongei ufahamu wa kibinadamu, tunaongea ufahamu wa kimungu. Kwamba gods wamesimama pale wanasema, we Tanzania, we umebarikiwa sana. Wewe kila kitu unachokiwaza kimefanikiwa. Wewe ni wa juu. Wewe watu wako wamebarikiwa sana. Watoto na waona wako na mind nzuri, wako hivi. Tanzania wewe uko juu. Ninakubariki Tanzania. Ninakuweka juu Tanzania. It will come to pass.
Kwa nini ni jambo la kwako tusilifanye kuwa la kitaifa? Kwa maana jambo zuri huwa linaigwa.
Yeah.
Na sio vibaya kuiga jambo zuri.
Yeah.
Kama kila asubuhi kwenye ibada watu kabla hawajafanya neno, hawajafanya chochote, watu waweke Tanzania pale, tamkia maneno mazuri.
Yes.
Asubuhi unavyoamka, kwa siku moja palikuwa unaongea mwanzoni mwanzoni hivi, ukasema vinywa vyetu huwa vinaumbwa.
Individually. Yeah.
Ulisema ulimi ni mwandishi stadi.
Zaburi 45.
Ulimi wetu ni mwandishi stadi.
Mwandishi mstadi.
Unapomwambia mwanao jina la Masumbuko, sijui ulimi wako unaandika yeye ni Masumbuko.
Kwamba yeye ni Masumbuko.
Kwa nini hii jambo lisiingie katika kila familia? Kwanza unaamka asubuhi, unaanza kubariki watoto wako kwanza mle ndani.
Yes.
Unabariki kuku, unabariki nini?
Jiwe nani Sam kama hujaenda mbali. Ngoja mimi nazungumza wewe ushuhuda. Sikutegemea kuusema hapa. Ila Mungu ameuleta. Uweza na mamlaka huko kwenye kinywa chetu kusema na inakuwa. Kwa hiyo msitishwe. Msitishwe na chochote. Kila kitu kiko chini ya miguu yako. Tatizo waga unalalamika sana badala ya kusema.
Hii ni saa ya neema na kweli inayoletwa kwako na Pasta Kiongozi Caesar Masisi, mzee wa neema wa Spirit Word Ministry iliyoko Ukonga, jirani kabisa na Stakishari Polisi. Ratiba za ibada ni kila Jumapili kuanzia saa 3 kamili asubuhi hadi saa 6:30 za mchana na kila Jumanne kuanzia saa 11:30 hadi saa 12:30 za jioni. Mzee wa neema anaonana na mtu mmoja mmoja kila siku ya Jumanne hadi Ijumaa. Muda ni saa 3 kamili asubuhi hadi saa 10 kamili za jioni. Kwa mawasiliano zaidi tupigie 0753 99 99 89. Ni neema juu ya neema.
Mimi na mbwa kiwandani pale anaitwa Scooby-Doo. Na mbwa mwenzio German Shepherd moja ya ukweli sana. Ila yule mbwa ana tabia moja. Kila kizaa anakula watoto. Ameshazaa kama mara tatu mara nne anakula watoto. Sasa jana usiku akazaa. Mimi nimefika kiwandani jana pap, naambiwa pastor, Scooby-Doo amezaa na yuko na watoto kule chini, lakini atawala. Nikawaza nikasema mnafanya, nasema tunampikia supu nyingi kabisa hapa sasa hivi tunamchemshia ili asile wale watoto. Naambia, I see. Roho ya Mungu ikaniambia ni vizuri kumchemshia supu, ila nenda kamtamke maneno. Nikamwambia wale vijana, ila vijana wangu wakina nikati, mnakumbuka na wafundishaga kwamba mnatamka maneno Nenda kwa Scooby-Doo. Anasema tumejaribu kwanza, walikuwa wamenunua lile dude la kumfunga hapa hivi ili asiweze kuwala wale watoto. Sasa umeshindwa kwa sababu amezaa chini ya container. Yaani ule usiku yuko kwenye ulinzi akaingia kwenye container akazaa huko. Huwezi kumfuata huko. Kwa hiyo wamehangaika usiku wote wanataka kumtoa kule, ameshindwa. Nikamwambia sikilizeni. Mimi nawafundisha kila siku kwamba kuna uweza kwenye maneno. Nenda pale, kasimame pale, afu anza kumwambia mbwa. Bible inasema mhubiri injili kwa viumbe vyote.
Vyote.
Nenda ukamwambie injili yule mbwa. Nenda ukamwambie kwamba Scooby-Doo, we ni mbwa bora sana. Nenda kamwambie vyote unavyovitaka vizuri. Wewe huli watoto. We ni mama kabisa na unalea watoto. Au watoto watakuwa na watakuwa mbwa wakubwa wazuri wanaofurahisha. Wewe kuanzia leo hutakula watoto. Utafanya hivi. Nenda tu ukaongee hivyo vitu. Wale jamaa wakaenda. Hiyo naongea jana. Sawa. Wakaanza kuzungumza, wakaanza kuzungumza, wakaanza kuzungumza. Ghafla wakati wanaendelea kuzungumza, yule mbwa akaanza kutoka chini ya container.
Scooby-Doo.
Scooby-Doo. Wakati walimuita muda wote atoki, ataki. Yule mbwa akaanza kutoka nje. Sasa yule mbwa ni mkali. Kwa hiyo wale vijana wakaanza kukimbia. Wakarudi kwa pastor, yani vya ajabu nini? Yani tumezungumza tu yule mbwa akaanza kutoka. Nikamwambia si nimewaambia kuna nguvu za maneno. Huyo mbwa hata kula tena maneno nani watoto. Na mimi nikatoka kule kiwandani nikaenda kwenye mabanda yao. Nikamwambia Scooby, akakimbia akaja akanirukia. Nikamwambia Scooby, you are a great dog. We ni mbwa kabisa. Wewe tena ni mama mbwa, umezaa watoto, utalea watoto. This time hutakula watoto kwa sababu we ni mbwa kabisa. We ni mbwa, we ni mbwa. Scooby
Mm, mm,
Yes, you are a great dog. You are a great dog in the name of Jesus. Akaenda zake kalala. Jana usiku nimetoka kwenye mambo yangu nikarudi nyumbani nikasema ngoja nipige simu niwandane niulize. Nikampigia, hello, vipi jamani, Scooby Doo anaendeleaje? Anasema yuko vizuri tuna watoto wake, hamna shida. Nini kimemzuia kula watoto?
Prayer, maneno mazuri.
Prayer. Maneno mazuri mnawaambia, ndio hicho unachosema. Hata watoto wako ukiamka asubuhi, waambie, utamkie watoto wako, nyinyi ni watoto bora kabisa, nyinyi mko juu, nyinyi mna akili. Mtoto wako anapataga sifuri darasani, anapata sifuri darasani, sio uanze kumwambia mtoto ni jinga kabisa, yani pumbavu, jinga, sifuri kabisa. No, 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 no. Sema wewe ni mtoto bora kabisa, wewe ni mtoto wa kufaulu kabisa. Mimi sioni sifuri, mimi naona mtoto ambaye amefaulu, naona mtoto amepiga division 1, naona mtoto amefanya, namuona mtoto ambaye amesoma mpaka chuo, namuona mtu aliyofanikiwa kabisa. Wewe mtu umefanikiwa. Kwa hiyo sasa tuende mbali zaidi, tuzungumzie kwenye nchi. Hebu endelea kuanzia hapo sasa.
Hapo umenichanganya sana kwa sababu kuna ndugu yangu mmoja, ndugu yangu kabisa, alifanya kazi akafukuzwa. Walikuwa wanapunguza wafanyakazi na akafukuzwa. Miaka hiyo kitu cha kwanza tuanze kufikiria ni kufuga kuku. Lakini akaambiwa bwana, biashara ya kuku lazima kwanza wafe. Yaani lazima kwanza jamaa wafe.
Formula ishawekwa.
Yaani formula ishaweka ya dunia. Jamaa kweli akachukua box yake akaenda akaweka kuku pale. Walikuwa wa mayai. Usiku amelala, ametoka hivi, akasikia mke wake anapiga kelele. Kwanza akasikia kama mbili hivi. Anapiga vipi? Kuku ameanza kufa. Kuku ameanza kufa.
Prophecy inatimia.
Jamaa akaingia kwenye banda hivi, akakuta kama 15 washalala. Akawatenga wale vifaranga, wale waliokufa akaweka huko. Akawatenga wale ambao hawajafa. Akasema toeni hawa ambao wameshakufa. Aliwatoa kule kwa kuko plane, walivyokuwa wametengeneza huko kuko plane. Akaja kwanza akavunja roho ya mauti ya kuku. Kaongea akasema kuku wangu hawatakufa. Akaitakasa ile nchi. Anachukua kifaranga kimoja baada ya kingine.
Mwe anakiamisha.
Hautakufa. Wewe ni kuku utakayetoa mayai.
Amen.
Anaweka huko. Alikanyaga vifaranga 270.
Wote akawatamkia maneno.
Kawatamkia huko. Mwanaume amemaliza kama saa 9 jasho linamtoka. Mke akamwangalia sasa, alikaa kuna kichaa cha uzazi kimeshika. Kisha mwingia mume wangu. Kuku.
Kuku hawezi kufa.
Bwana, kuku hawakufa wale. Wote walitoa mayai. Yeye jamaa ndio nilichokusema hapo hiyo story ndio nimekumbuka yeye sema alipotamka yeye akaanza kulala saa 9 sasa kuku hawafi.
Kila siku kila kitu kinawezekana, Sam, kwa kinywa.
Kumbe
Vitu vyote hivi vya serikali sio, yani ni vitu ambavyo sisi tunatakiwa tuvizungumze tu. Kama ni waziri huko kwenye wizara yako unanisikiliza sasa hivi, unanitazama, wewe ukiamka asubuhi unataka vitu vitokee, zungumza tu. Zungumza kuhusu wizara yako, unaona nini? Naona imekuwa hivi, naona majengo yamejengwa, naona barabara zimekamilika, naona hivi, naona hivi, naona hivi. Hivyo. Mtu akianza kuongea, tukianza kuongea mmoja mmoja, alafu tukaongea kwenye jumuiya kama hizo, makanisani, tukaongea mashuleni, tukasema nini? Utashangaa miaka 5 nchi hii kila mtu anashangaa. Kila mtu anastaajabu, sio nchi duniani wanashangaa nini kinatokea Tanzania. Kwa nini? Miracle of economy. Muujiza wa kiuchumi utatokea, lakini utatokea kwenye kinywa. Tunaweza kuwa na maarifa mengi sana, lakini kama hatutatumia kinywa chetu sawa sawa, nothing will happen. Ndio hichi ninachokiona Mheshimiwa Rais amekianza kutumia kinywa chetu. Sasa anakataa, anasema sisi sio wa kupokea misaada, sisi ni wa kutoa misaada. Hiyo ni vision na inawezekana. Ile biashara tuliyosikia kasungura ni kadogo, hizo biashara tuachane nazo. Sungura tunamuona ni mkubwa kabisa huyu. Sungura ni mkubwa kabisa. Pesa tunazo za kutosha kabisa. Tunaona kabisa tunatoa misaada. Naona kabisa huko Marekani yametokea Makatrina, sio Makatrina, alafu tunapeleka ndege ya Tanzania inaruka, inakwenda kupeleka msaada kule. Inawezekana, inawezekana. Kwa nini? Kwa kinywa.
amen. Mwaka jana mwanzoni ulikuja kwenye kipindi hapa. Mimi nakumbuka sana kwa sababu ninayabeba. Ukasema kama unaishi vizuri na Kristo ndani yako, ni makosa makubwa kutamka vyuma vimekaza. Yaani vyuma vinakazaje?
Makubwa.
Yaani mimi nikalichukua ile neno kwa imani.
Eti kwa mfano. Ukatembea na
Zamani kwa sababu usikutana na washikaji sasa vyuma vimekaza, kwa hiyo unawatia moyo, vimekaza mwanangu kote kote. Sasa akaambia vyuma vimekaza, mimi havijakaza. Maisha yangu mimi ni kama kawaida. Yaani kutokuwa na hela haimaanishi vyuma vimekaza. Yaani ni season, kwa sababu najua baadaye nitakuwa nayo tena nyingi kuliko ya sasa hivi.
Yeah.
Nilianza kuongea ukasema mwanangu ushaanza kupiga dili za madawa sasa hivi.
Vyuma katika hali hii. Sasa mimi nasema mimi siongelee hali hii.
Unasema havijakaa? Mimi naongelea imani.
Mimi nikamwambia jambo moja, mimi ni Christ ambassador, mimi ni balozi wa Kristo.
Kristo.
Balozi wa Marekani haimstui kabisa bajeti ya Tanzania. Yaani akisema sijui ina trilioni 21 huwa haimuhusu, ingawa yuko Tanzania, lakini bajeti ya Tanzania haimuhusu.
Wala hajui. Hajui. Lakini haimuhusu.
Nikamwambia sasa, kutokana na hilo jambo, kama mimi ni balozi wa Kristo, bajeti yangu iko na Kristo.
Haihusiani na nchi. Iko na Kristo.
Kwa hiyo huku huku hii nitatumia tu, ni sasa tu balozi amealikwa kwenda kunywa kahawa, kwenda nini, anatumia hapa. Akamwambia kwa sababu gani? Nikamwambia okay, sisi tuko wa dunia hii lakini si wa dunia hii.
Wa dunia hii.
Kwa hiyo ni balozi aliyoko Tanzania lakini sio Mtanzania, lakini yupo Tanzania.
Lakini sio Mtanzania, ni Marekani. Yuko Tanzania.
Kwa hiyo tangu siku ile nikalibeba ile neno, akasema hapa mwanangu, wewe tamka kama vimekaza, lakini mimi kwangu binafsi, na tangu siku ile neema juu ya neema.
Havijakaza. Mambo lazima iwe.
Scooby-Doo.
Wiki ijayo nitaleta ushuhuda mmoja.
Ha?
Wiki ijayo nitaleta ushuhuda mmoja ambao umetokea kwa sababu ya haya maneno. Ushuhuda ambao Sam, hivi ushawahi kusikia kuna mtu ambaye anasahau yeye ni nani? Kasahau. Ushawahi kukutana na mtu hivi?
Anaona kwenye movie
Unaona kwenye movie? Sasa sio movie. This is true na iko hapa Tanzania. Yaani mtu amesoma, amefika mpaka university, ka graduate. Alafu alipomaliza ku graduate siku hiyo, amemaliza ku graduate tap, alipotoka tu kwenye graduation akasahau kama aliwahi kusoma hata form 1.
memory shut down.
Alafu nitakupa ushuhuda haya maneno yalifanya nini kwenye hicho kitu next week.
Saa 3 pasta ametuambia maombi yanaanza pale Sitakishari kwenye kanisa pale kwa ajili ya ibada saa 4, lakini kubwa kuliko ni yale maneno yanayonenewa kuhusu Tanzania.
Yeah.
Hilo mimi langu ndo nimelibeba. Asubuhi kesho naanza nalo, ita mtoto wa kwanza, ita mtoto wa pili, nitaongea mpaka na gari. Wakati mwingine gari linakuwa mkweche, si kwa sababu tu hujaongea nalo.
Yeah. Yes. Ongea nalo.
Unaongea kwamba wewe hautazima, wewe sio mkweche, wewe sio nganganga. Wewe maana magari yetu wamepewa majina. Unatoka na gari gani? Lile nganganga. Hautakuwa na nganganga katika jina la Yesu.
Amen.
Hatari sana leo. Leo wafalme tunaongea.
Amen. Watumwa nyamaza kimya.
Watumwa nyamazeni kwanza, sio siku yenu.